Muda fulani uliopita nilisoma makala ambayo iliorodhesha maswali kadhaa ya kuchekesha ambayo yote yalianza na neno kwa nini. Kwa mfano, kwa nini unaweza kumwambia mtoto wako kuna mabilioni ya nyota na akaamini, lakini ukimwambia oveni ni moto lazima aishike ili aamini? Hili hapa swali lingine. Kwa nini benki zinakutoza ada ya kutokuwa na fedha za kutosha ilhali zinajua huna pesa zaidi kwenye akaunti yako? Moja nyingine. Kama duka lililo karibu na wewe linaendelea kushusha bei zake kama wanavyotangaza, kwa nini kila kitu pale bado hakijawa bure mpaka sasa? Sio kila swali linaloanza na neno kwa nini linaweza kueleweka au kujibiwa kikamilifu, na tumekuwa tukielea kwenye maji marefu katika safari yetu ya hekima tunapokutana na mafundisho ya uteule na upangaji wa kimungu. Unajua, mimi binafsi naamini hatutawahi kuondokana na mvutano wa mafundisho haya mawili, hiari ya mwanadamu na uteule wa Mungu. Na hiyo ni kwa sababu, wapendwa, hatutawahi kufikia kina cha bahari ya ukuu wa Mungu. Sasa Paulo alianza kujibu pingamizi kuhusu nafasi ya Mungu katika wokovu wetu hapa katika Warumi 9, na hadi sasa ametukumbusha kwamba Mungu hahitaji kufanya chochote kabisa ili kuhukumu wanadamu wasioamini kwa sababu wanadamu tayari wamehukumiwa. Kwa njia, Mungu hampangii mtu yeyote kwenda kuzimu. Kila mtu tayari anaelekea huko. Uteule ni fundisho chanya. Ni kwa waumini tu kuelewa au angalau kutafakari. Sasa pamoja na hayo, Paulo anaibua swali linaloanza na neno kwa nini. Warumi 9 sasa hapa mstari wa 19. Kwa nini yeye, yaani Mungu, bado anaona kosa? Hapa ndipo swali linakuja, ikiwa Mungu hajamchagua kumpa mtu imani ya kuamini, kwa nini anamshikilia yule asiyeamini kuwa na hatia? Kwangu mimi hiyo haionekani kuwa haki. Na kwa kweli hilo ni swali zuri. Lakini badala ya kutusaidia kuelewa kina cha matendo ya enzi kuu ya Mungu, Paulo anatufahamisha tu kwamba Mungu anaweza kutenda apendavyo na kwa namna yoyote atakavyochagua kutenda. Yeye daima ni mwenye haki na daima ni mwenye uadilifu. Kwa hiyo jibu la Paulo kwa kweli ni kukemea mara tatu, na kemeo la kwanza liko hapa kwenye mstari wa 20 ambapo Paulo anaandika hivi: Wewe ni nani, ewe mwanadamu, kumjibu Mungu? Kwa maneno mengine, kiburi na uasi vilivyo mioyoni mwetu, uhuru wa mawazo yetu binafsi, unafichuliwa na pendekezo letu kule kwenye mstari wa 19 kwamba Mungu si wa haki. Kama mwandishi mmoja alivyosema, tunataka neno la mwisho na tunadhani tuna haki ya kumpinga Mungu au kumwamuru. Na Paulo anasema hapa, je, kweli utamjibu Mungu? Umesahau kwamba Mungu ndiye atakuwa na neno la mwisho. Sasa hapa kuna sehemu ya pili ya kukemea kwa Paulo. Anatoa mfano hapa kwenye mstari wa 20. Anaandika hivi: Je, kile kilichoumbwa kitamwambia mfinyanzi wake, kwa nini umeniumba hivi? Tunaweza kufupisha hivi tukisema, je, kiumbe kitamfundisha muumba wake? Na niambie wapendwa, dunia isiyomwamini Mungu haiamini kwamba wanawajibika kwa Mungu. Wanaamini kwamba Mungu, kama yupo Mungu, ndiye atakayewajibika kwao. Lakini kinyume chake ndicho kweli. Kwa hakika, Paulo alisema nyuma huko Warumi saa 3 na madakika 19 kwamba sheria ya Mungu inawahukumu wote ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwajibike kwa Mungu. Hebu niambie, Mungu hatoi majibu kwako wala kwangu. Sisi ndio tunawajibika kwa Mungu. Katika somo letu lililopita nilimtaja Jonathan Edwards, mchungaji mkuu wa Uamsho Mkuu huko Amerika Kaskazini katika miaka ya 1700. Mahubiri yake maarufu, Wenye Dhambi Mikononi mwa Mungu Mwenye Hasira, yanajulikana sana. Pia alihubiri mahubiri mengine yasiyojulikana sana yenye kichwa Haki ya Mungu katika Kuhukumiwa kwa Wenye Dhambi. Huenda utaona mahubiri kama hayo yanayotangazwa kwenye matangazo ya kanisa.
Jambo la kwanza katika mahubiri yake lilikuwa hili: ikiwa Mungu atakuacha milele, itakuwa sawa na jinsi unavyomtendea. Kwa maneno mengine, ulimwengu usioamini haumtaki Mungu katika maisha yao, na siku moja Mungu atawapa matakwa yao. Tunaelekea kuzingatia ukweli kwamba hawajamkubali Kristo na labda hawakuwa na nafasi. Sisi huwa tunapuuza ukweli kwamba hawakutaka aanze. Sasa tatu, Paulo anauliza swali hili: wewe ni nani uelekeze mkono wa mfinyanzi? Anaandika hivyo hapa katika mstari wa 21. Je, mfinyanzi hana haki juu ya udongo kutengeneza kutoka kwenye donge lile lile chombo kimoja kwa matumizi ya heshima na kingine kwa matumizi yasiyo ya heshima? Kwa maneno mengine, mfinyanzi ana mamlaka na nguvu juu ya udongo. Je, anazungumza na udongo? Je, anauliza udongo uelekeze mikono yake? Sasa hilo lingemaanisha kwamba mamlaka yangekuwa kwa udongo badala ya mfinyanzi. Sasa sababu mtu wa kawaida leo hapendi mfano wa Paulo hapa ni kwa sababu hatupendi kujifikiria sisi kama udongo, udongo wa kawaida. Sisi ni bora kuliko hivyo. Sisi ni werevu zaidi kuliko hivyo. Lakini mfano huu unatukumbusha tofauti kubwa kati ya udongo wa kawaida na mfinyanzi wa kimungu. Sasa hapa katika mstari wa 22 Paulo anauliza swali lake mwenyewe. Itakuwaje kama Mungu akitaka kuonyesha ghadhabu yake na kujulisha nguvu zake, amevumilia kwa uvumilivu mwingi vyombo vya ghadhabu vilivyoandaliwa kwa maangamizi, ili ajulishwe utajiri wa utukufu wake kwa vyombo vya rehema ambavyo amevitengeneza tangu awali kwa ajili ya utukufu. Tena kile ambacho Paulo anafanya hapa ni kugeuza fikra zetu juu chini. Hata hukumu ya Mungu siku moja itawapa waliokombolewa sababu ya kumpa utukufu, kumwabudu kwa ajili ya hekima na haki yake. Siku moja tutasema Mungu ni mwenye haki na haki yake imetendeka. Sasa hapa katika mstari wa 22 Paulo anaelezea vyombo vya ghadhabu wasioamini tofauti na vyombo vya rehema ambavyo vinarejelea waumini. Paulo anaandika kuhusu hivi vyombo vya ghadhabu vilivyoandaliwa kwa maangamizi. Sasa usielewe vibaya. Hii haimaanishi kwamba Mungu anawaandaa watu kwa ajili ya kuzimu. Kwa kweli, maandishi ya Kigiriki yanaweza kutafsiriwa kwamba watu hawa wanajiandaa wenyewe kwa maangamizi. Nikuambie, Mungu hatengenezi watu wenye dhambi ili tu awatupie motoni. Mungu anawaacha tu katika dhambi zao ambazo wao wenyewe kwa hiari, kwa furaha wanachagua kuzikumbatia. Wanapendelea zaidi dhambi zao kuliko Mwokozi. Na kwa kufanya hivyo, wanafanya nini? Wanajiandaa wenyewe kwa jehanamu, kwa maangamizi, kwa hukumu. Sasa Paulo anaandika hapa mwishoni mwa mstari wa 23 kuhusu vyombo vya rehema ambavyo Mungu amevitayarisha tangu awali kwa ajili ya utukufu. Na ujenzi wa awali hapa unabadilika ili kwamba vyombo vya rehema havijiandai vyenyewe kwenda mbinguni. Mungu ndiye anayefanya hivyo. Watu hawahitaji msaada wowote kutoka kwa Mungu ili waende motoni. Wanaweza kufika huko wenyewe kabisa. Lakini wale wanaokwenda mbinguni hawawezi kufika huko bila msaada, bila kazi ya wokovu ya Mungu. Sasa hebu niseme neno la mwisho kwa muumini. Wewe ni mmoja wa vile vyombo vya rehema kwa imani katika Kristo peke yake. Nakumbuka kusoma mwandishi mmoja akisimulia tukio la utotoni mwake ambapo kila mara alikuwa akichaguliwa wa mwisho kwenye zile mechi ndogo za besiboli za mtaani. Akasema, unajua, makamanda wangekuwa wamebakiza chaguo zao za mwisho. Wangemchukua mtoto mzembe acheze kama mpokeaji au labda, unajua, mtu wa kusimama kule uwanjani upande wa kulia ambako hakuna anayepiga mpira. Na akasema, angalau mara moja ningependa kapteni angenichagua wa kwanza na kusema kitu kama, unajua, wewe yule mtoto mwembamba mwenye miwani, nataka uwe kwenye timu yangu.
Ukweli ni kwamba anaandika, sikuwahi kuchaguliwa kwa shauku kubwa. Sikiliza Paulo anapoandika katika Waefeso 1:4-5. Alituchagua ndani yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa upendo alitupangia tangu awali tufanywe wanawe kupitia Yesu Kristo. Nikuambie kitu mpendwa. Hii ni njia nyingine ya kusema kwamba Mungu alikuchagua kwa shauku na mapema, kwa kweli, kabla ya kuumbwa kwa dunia. Tena hii ni bahari kuu ya ukweli kuhusu tendo la enzi kuu, uamuzi wa enzi kuu wa Mungu. Yesu anachanganya haya yote mawili, kuchaguliwa na hiari ya mtu, anavichanganya pamoja anapotangaza katika Yohana saa 6:37, wote ambao Baba ananipa watakuja kwangu. Huo ni uteuzi wa kimungu. Na yeyote anayekuja kwangu sitamtupa kamwe. Kwa hiyo swali unalopaswa kujibu leo si kwa nini Mungu alichagua baadhi waje kwake na hakuchagua wote, au kwa nini Mungu aliumba baadhi ya watu ikiwa alijua hawatachagua kamwe kuja kwake. Maswali hayo yanaanza na neno kwa nini, na unajaribu kumwelewa Mungu. Na sisi hatutaweza kuelewa yote anayofanya Mungu. Hebu nikuambie, hili ndilo swali la msingi. Je, umemjia Kristo? Hilo ndilo swali unalopaswa kujibu, na unaweza kuelewa hilo. Je, umekuja kwake? Na kama huna, kwa nini? Unasubiri nini? Ninakualika uje kwa Kristo leo. Naam, pamoja na hayo, tumepitwa na wakati hadi tutakapoanza safari tena. Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.